Rasmi kiungo mchezeshaji wa Azam FC Salum Abubakar Sure Boy amesaini mkataba wa miaka miwili kuichezea Yanga. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu usajili wa dirisha dogo ufunguliwe Desemba 16 mwaka huu. Huyo anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Yanga baada ya hivi karibuni kumsaini kiungo mshambuliaji wa Biashara United Dennis Nkane. Kwa mujibu wa taarifa ambazo limezipata gazeti la Sport Extra, kiungo huyo alisaini mkataba huo baada ya kuvunja mkataba wake na Azam FC hivi karibuni. Mtoa taarifa huyo amesema Sure Boy hivi karibuni atajiunga na Yanga kwa ajili ya kuanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake, akiungana na mastreka kama vile Fiston Mayele, Faisal Salum, Moloko na wengine kibao ambao amewataja. Nikiendelea kumnukuu, amesema kuwa Sure Boy ni mali ya Yanga baada ya wiki moja iliyopita kusaini mkataba wa miaka miwili baada ya kufikia makubaliano mazuri. Azam wamekubali kuachia baada ya mchezaji mwenyewe kuomba kuondoka, amesema mtoa taarifa hiyo kupitia gazeti la Sport Extra. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alizungumzia hilo kwa kusema kila kitu kinachohusiana na usajili kipo kwa kocha Nabi, yaani kocha Nasreddine Nabi ambaye ndiye anapendekeza usajili. Hivyo tutaweka wazi kila kitu mara baada ya kukamilika usajili. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela. Na hii inatokana na hivi karibuni kocha wa Yanga kuweka rekodi kubwa zaidi katika klabu hiyo. Na nikufahamishe hii kwamba Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, ameweka rekodi ndani ya kikosi hicho kwa kuiongoza timu hiyo kucheza mechi 11 za ushindani bila kuonja kipigo. Mechi hizo ni sawa na dakika 990 ambazo alikuwa benchi raia huyo wa Tunisia ambaye aliliambia Sport Extra kuwa yeye ni mtu wa kazi. Kwenye mechi hizo 9 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo huko ameshinda 7 na sare 2, hajapoteza huku akikusanya pointi 23. Timu ya Yanga ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Safu yake ya ushambuliaji imetupia mabao 14 huku ile ya ulinzi ikiruhusu mabao 3 pekee. Kinara wa mabao ni Faisal Salum mwenye mabao 4 na asisti 2. Mechi moja ni ya kombe la shirikisho la Azam Sports ilikuwa dhidi ya Ihefu na Yanga ilishinda mabao 4-0 huku kinara wa utupiaji akiwa Heritier Makambo mwenye mabao 3. Mchezo mwingine ni mchezo wa ngao ya jamii uliochezwa Septemba 25 mwaka huu dhidi ya Simba ambao Yanga ilishinda bao 1-0. Kwenye mechi 11 Nabi ameshuhudia mabao 19 ya kufunga huku ile ya ulinzi ikiwa imeruhusu mabao 3 pekee. Hizo ni taarifa bumper to bumper za michezo na burudani. Mimi nakushukuru sana wewe mtazamaji wa Kala TV, lakini ili upate taarifa hizi zaidi, basi tafadhali subscribe Kala TV, uwe miongoni mwa kupata taarifa hizi, lakini zikufikie moja kwa moja, basi turn on notification kwa kubofya kitufe cha kengele. Mimi naitwa Said Luambano, I am the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.